Kwa sababu nyinyi hapa Maua mumeelewa vile shida ya maisha iko na vile hawa wenzetu ambao wako kwa uongozi kazi imekuwa ngumu. Utovu wa usalama, biashara imeharibika, elimu yetu imeharibika, SHA ndio hiyo haifanyi kazi, na hata sasa tumeletewa hata Ebola. Mnataka maneno kama hayo? Ni wangapi wanakubaliana nami kwamba wakati wa mabadiliko umefika? Kwa hivyo yaani kusema nyinyi Maua muko kwa one term, muko na sisi wale tunasema one term, wale tunataka mabadiliko, wale tunataka Kenya mzuri ambayo inapigana na ufisadi. Niwaambie story moja tu, dakika moja. Kule Nairobi jana ofisa mmoja wa Nairobi ameshikwa kwa nyumba yake akiwa na shilingi milioni 65 cash, pesa taslimu. Kweli hiyo ni pesa yake? Si ni pesa yetu imeporwa? Na mnajua miezi miwili iliyopita kuna PS na wengine walikamatwa na shilingi milioni 500 pesa taslimu. Hawa watu ni waporaji, si waporaji? Wamepora nchi yetu, hawajaipora? Waende wasiende? Tunataka serikali mpya ya kushughulikia nchi yetu bila ufisadi na kusimamia nchi yetu vyema. Na sisi biashara ya miraa imeharibika, watu wanaumia hapa. Nataka kuwaomba kitu moja kumalizia. Sisi tumeungana na huyu ndugu yangu Peter Munya, chama cha PNU na Jubilee tunafanya kazi pamoja. Ni vibaya tumefanya? Ni wangapi wanaunga mkono kwamba mimi na Munya tufanye kazi pamoja? Na huyu ndugu yangu ninamjua, tulifanya kazi na yeye mbeleni kwa serikali. Huyu ndio anahitajika hapa Meru kurudisha nchi hii ya Meru vyema, mahali huduma inakuwa jambo la kwanza kwa serikali ya ugatuzi pande hii. Ninawaomba na ninyi, ninajua mnataka kazi nzuri ifanywe, mtashirikiana na Munya na sisi wote tuhakikishe kwamba ameteuliwa. Mwisho, mimi nina ombi la kipekee. Nyinyi wananchi wa Maua, nyinyi ndio wakubwa wetu, nyinyi ndio mko na kadi, lakini mko kadi? Wangapi wako kadi? Basi kama uko kadi, wewe ndio utaajiri rais mwaka ujao. Na mimi nimeleta application yangu hapa kwenu Maua. Mkiona barua yangu ya kuomba hiyo kazi, ninawaomba kwa sababu mnajua kazi ile tulifanya mbeleni. Kiangalia basi ya yellow kama ile ile ni kazi yangu, na kunyorosha shule vile mliona. Mimi nataka ninyoroshe nchi yote sasa, si shule peke yake. Mtakubali? Ni wangapi wananiambia niendelee mbele, niendelee na kazi? Ninawapenda sana na sisi tuko tayari kufanya kazi nanyi, kutembea pamoja. Ninawaomba tuwe na utulivu, tuheshimiane, tufanye haya maneno kwa amani, tuheshimu viongozi wote, hata wale ambao wako na maoni tofauti ni Wakenya. Tuweke amani tukifanya kampeni hii. Nataka mniambie goodbye ile ya kusema sisi sote tuko katika one term. Harambee! Kwa hivyo nikienda mahali nimetoka, niambie watu wa Maua wako namna gani? Eti wako wapi? Nimekuja hapa nimeandamana na viongozi wakubwa wote wa Jubilee. Secretary General wa Jubilee kutoka Narok, Mheshimiwa Moitalel Ole Kenta ndio huyu.